Qulil haqqu min rabbikum, waambie kwamba haki inatoka kwa Mola wenu. Haki hasa inatoka kwa Mola wenu. Faman shaa, atakaye, falyumin, amini, waman shaa falyakfur, anayetaka apinge, lakini haki inatoka kwa Mungu. Hakuna kwengine kokote kunakotoka haki zaidi ya kwake. Ajalo nalo yeye ndiyo haki. Anayetaka amini, aingie katika haki, akubali hivyo kwamba haki ni ile ajaonayo yeye. Anayetaka akufuru, aseme si kweli na mtu mwingine. Maana kuna watu wanadhani kwamba alhaqu min rabbik, wao wanajua kwamba haki ni kusema faman shaa falyumin waman shaa falyukfur, atakaye amini awe Muislamu, atakaye akufuru awe kafiri. Anayetaka kwanza akubali kwamba alhaqu min rabbika, haki ni itokayo kwa Mungu tu. We huna haki yoyote, huna lolote utakalolifanya la haki. Sasa faman shaa falyumin, atakaye akubali hivyo kwamba inayokuja nyuma ya Allah subhanahu wa ta'ala sio haki. Haki ni ile ambayo kaja nayo Mungu. Waman shaa falyakfur, anayetaka akatae, aseme si kweli, haki haitoki kwa Mungu. Na Juma anayo haki, na serikali ina haki, na jambo gani lina haki, aseme haya yote ya mpango wa kisheria ni haki, aseme hivyo. Lakini sisi tunakwambia alhaqu min rabbik faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Hii inaamu, haikukaa pahali pamoja. Kwa hiyo hayo aliyoyasema, amrishani mema, katazanani mabaya, itanani kwenye imani, hiyo ndiyo haki. Ukija ukisingizia ukisema serikali imetoa uhuru wa kuabudu bwana, uabudu utakacho, kwa hivyo mie simwambii mtu, ukaona hiyo ndiyo haki sasa ya kuishika wewe, kwamba serikali imetoa uhuru wa kuabudu, kwa hivyo haya ya Mungu aliyokuambia uamrishe mema ukataze mabaya hufanyi, maana serikali imetoa haki ya kuabudu. Unamuona mtu anakunywa pombe, unasema sinkatazi kwa sababu ana uhuru wake, ni kuingilia uhuru wa watu. Hayo maneno ya serikali, hayo maneno ya wasio imani. Lakini mwenye imani kasema umkataze, hiyo ni munkari.